E bana fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena zaidi inajulikana kama Brighton Thee PL. Guys, thank you, thank you once again kwa kusubscribe and sure tumefika 100,000 subscribers. Alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Pale nyuma niko na director wangu hapa anajulikana kama Repi Paul. Anahakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. I think, ladies and gentlemen, mnaona tuko maeneo ya Mombasa. Tumeamua kukuja kufanya video ya kwanza hapa hivi ya kumtafuta yule mwana wa Debra tukiwa katika hizi pembe, hizi zinaitwa pembe ngapi? Hizi pembe nne ambazo zinajulikana pale Mombasa. So guys, niko na wao hapa hivi. Tumekuja tuone mambo yatakuwa vipi. Unajua tulikuja na dhana moja ya kuhakikisha kwamba tumepata ama tumempata mwanawe Debra. So niko na Churchill hapa leo, nataka nianze na Churchill ndo tujue mambo yatakuwaje. Mambo vipi?
Poa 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 bro.
Uko salama?
Tuko salama. Tumetravel na tumefika Mombasa na tuko na expectation ati mambo itaendelea mzuri. Kwanza unajua jua imewaka asubuhi na niko na matarajio mengi nimpate mtoto na tukifika papa hapa na vile tuliahidiwa lazima tutapata mtoto. Hiyo tu ndio imenileta.
Alright, so ladies and gentlemen, I think you can see this. Churchill is very very happy manake anataka kumwona mwanawe pale. Tuone mambo yatakuwaje. Debra, mambo vipi?
Freshi.
Uko salama?
Niko salama.
Mbona leo hutaki kuangalia kwenye kamera? Watu washazoea uko na kasusula, lakini Mwenyezi Mungu atakupigania akatolewe, sio?
Ah, lazima ungesema hivi. Eh?
Eh, Debra jamani, wakinoa Kiswahili ya Mombasa bana. Eh.
When you go to the Romans, You be a Roman.
You be a Roman.
Sasa tuko hapa itabidi tu nimeongea hicho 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 Kiswahili. Umeona eh? Umeona tukishuka gari imekuwa ni samahani, samahani, samahani.
Expectation yako labda ni gani nikuulize?
Ah, mi expectation yangu ni sitaki nikuwe disappointed kama Uganda. Juu wenyewe mimi nikikuwa disappointed haki mimi nawaambia mimi mtanibeba maiti kwenda Nairobi. Haki. Eh?
Alright, unajua Mwenyezi Mungu atakupigania. Na mimi niko na imani ya kwamba yule mtu ambaye alikuwa ametupigia na video call akanipigia tu, akapigia afisa mwenyewe akaconfirm.
Mimi naona
Huyu na bwanake wakakuja wakaconfirm akasema indeed this is our child.
Ndo nakwambia tu ukweli. Mimi yenyewe siwezi kuwa disappointed mara ya pili, ile mshtuko naweza kuwa na sidhani kama nita survive. Hata yani as much as na cross fingers Mungu akasikie dau langu. Ni dau ni maombi.
Ni dua.
Dua, Mungu akasikie dua langu eh. Nikapata ule mtoto na mimi nikafurahia. So sitaki nimefurahia lakini tena sitaki kufurahia juu pia mwisho wa siku naweza kuwa disappointed.
Lakini uko na imani kila kitu kitakuwa fresh.
Yeah, niko na imani, niko na imani lakini kuna ile percentage ya niko na imani ya 90% lakini 10% pia kuna ile labda vitu zikaenda ikachukua mkondo mwingine.
Alright, so ladies and gentlemen, tunatumai ya kwamba mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi pale. Wajua, tukikuja hapa tulikuwa na dhana moja vile ambavyo tumewambia kuja kutafuta mwanawe Debra. Tulipigwa video call tukamtazama, huyu akaconfirm, bwanake akaconfirm akasema ya kwamba indeed huyu ni mtoto wangu. So niko na ndugu yake Debra anaitwa Alex Montana, alisema kwamba jamani, lazima akuje Mombasa hakikisha ya kwamba mtoto wa sistake amepatikana. So ladies and gentlemen, niko na yeye hapa hivi. Msijiulize mbona nimepita afisa. Afisa yeye ndo atakuwa mwisho kuongea, kisha baadaye nitawapa mwelekeo. Vipi?
Poa sana bro. Ya mimi kwanza nimefurahia kufika Mombasa. Na matumaini yangu
Mara yako ya ngapi kwanza kufika Mombasa kaka?
Okay, ni mara yangu ya tatu lakini sijafika kwenye maeneo kwenye hizi pembe za ndovu. So leo ndo mara yangu ya kwanza kufika kwenye hizi pembe za ndovu. Na nikiwa nimefika hapa hivi niko na matumaini sana tutapata huyo mtoto. Juu hata shughuli imenitoa mimi Nairobi kuja kufuatilia sister yangu ni huyo mtoto. So mi najua vilivyo kila ambacho tulipata kutoka kwa information yenye tulipata na yenye imetuleta hapa hivi, huyo mtoto tutampata, niko 100% sure tutampata, na tukishampata basi pia mimi ndashukuru. Na alafu hiyo kitu yenye kwa sister yangu, hiyo kitu ambayo imekuwa aibu tangu mwanzo. Na pia ningependa pia pahali upo mwenzangu, pia unaweza niweka kwa maombi, unaweza weka sister yangu kwa maombi Debra, hiyo kitu iweze kutoka, sister yangu arejea katika hali yake ya kawaida. Na pia tukumbukane pia kwa kila kitu. Hiyo tu ndo naweza kuambia Brighton.
Alright, Mwenyezi Mungu ni yule ambaye anajibu maombi yetu. Ukiomba kweli kwa imani, kila jambo litajibiwa. So ladies and gentlemen, Niko na afisa Gideon, huyo ndo anahakikisha kwamba usalama wetu hapa Mombasa uko fresh. Kaka vipi?
Niko fiti. Namshukuru tu Mungu. Hiyo safari kutoka Nairobi kuja huku, my side ilikuwa before to travel, ilikuwa tu kazi ingine side za Nakuru. But nashukuru Mungu, apart from uchovu, kwa fiti.
Usalama.
Yeah.
Matarajio yako labda ni yapi hapo hivi Mombasa?
Mi kila kitu sababu nilikuwa nishafanya uchunguzi wangu nini. So mtoto lazima tutoke naye.
Uko na imani?
Hiyo na imani iko.
Alright, so ladies and gentlemen, mimi ningependa kuwasihi sana jamani, mweke huyu mwanadada kwenye maombi, manake mimi niko na matarajio makubwa sana ya kwamba tunaenda kumpata mwanawe siku ya leo, na tukimpata lazima tuwaletee picha za moja kwa moja, muzitazame muone mambo yatakuwaje. Lakini sasa kuna jambo moja hapo hivi linamsumbua. Unaona kasusu anatembea pale akiwa na kasusu, yani anajisikia kana kwamba yeye kwani si mwanadamu tena, lakini wajua, tunatumaini ya kwamba Mwenyezi Mungu atampigania, sio? So guys, mumweke kwenye maombi vile ambavyo nimewaambia, and above all, kwa wale watu ambao wana comment vibaya jamani, kumuhusu, ati tuonyeshe hiyo kasusu tuangalie, si utembee kakiwa hivyo tukukule. So guys, kuna vitu zingine pala tufai kukejeli mtu akiwa in this situation. Tutakuwa poa, sawa? After this we'll be okay.
Sister yangu atarudi free,
Sawa sawa.
Ni sawa na kwa wale wana comment vibaya venye umesema. Umejua leo ni siku yangu na sikuombei mabaya, but Mungu yupo, huwezi jua kesho ni nani.
Yeah, ni kweli.
Mi ni binadamu kama wewe, so before uniambie hiyo vitu unafikiria kuniambia, jiulize kama ingekuwa ni wewe ungesikia vizuri mtu akikuongelea vile. Nilikosa, yes, mi kama binadamu yoyote, hata wewe pia unakosa pali ulipo. Imaanishi adhabu yangu kama ilikuwa hivi, akuwa wananikejeli juu ya hiyo. Nasikianga vibaya sana na ni kama wananipush, yani nakaa ni kama siko part of the community. Sasa inanifanyanga najihisi vibaya, saa zingine najihisi like yani ni mtoto ananikipai, najua tu niko na mtu mwenyewe lazima nipiganie. Kama ingekuwa vile mi hata sijui juu penye nilikuwa nimefika kikomo. Si fiti, si freshi kabisa.
Alright, just a quick question. Wewe unaona ukipata mtoto baada ya kumpata, labda niulize, unaona ukirudiana na Churchill?
Hiyo ni the ship had already sailed. The ship had already sailed.
Wamaanisha vipi?
Namaanisha nini hiyo nini ilishaenda. Ilishaenda hiyo. Yaani ni kama tu hiyo kipindi ilishakufa. Hiyo mapenzi ilishakufa.
Sisemi kitu bro.
Yeah.
Tuassume ya kwamba mmepata mtoto wa Debra, sio? Wewe unaona ni vyema Debra na bwanake kurudiana?
Okay, unajua kitu ya kwanza, okay, hata kama Debra ni sister yangu, unajua kuna kitu inakuanga ngumu sana, mambo na mapenzi. Unaona? Hata ndio hata bwanake anaweza kuwa muuaji, lakini upate bado sister yangu bado ama tuseme msichana mwingine bado anampenda, unaona? So mimi nikiingilia hapo kwa hiyo mapenzi yao, sasa mimi kila ambacho sister yangu mimi venye nimemweleza, venye nilimueleza, tukishapata mtoto atafute bwana mwingine, lakini kama yeye ataenda kufanya bado yale makosa, ni shida yake tena.
So hutaki warudiane na Churchill kamwe?
Okay, mimi kwa upande wangu mimi sitaki warudiane kabisa. Juu ukiangalia mwanzo hizi chanzo zote zimetokea kwa Churchill. Churchill ndo amefanya mpaka sister yangu akafikia hapa hivi. So mimi ningependa sister yangu aoleke na mtu mwingine. Ama labda ule mwenye Mungu amepanga, unajua mpango wa Mungu huwezi jua. Labda Mungu amesema pia ni huyo Churchill, huwezi jua. So kenye Mungu atasema ndio hiyo. Mimi kwangu, kwa maoni yangu mimi sasa kibinafsi sitaki Churchill.
Hautaki Churchill.
Juu hata nikimpata vibaya sana tena amemuoa anaweza mfanya vibaya sana. Sitaki yale makosa.
Alright, so Churchill, hapa ni kunoma bro. Hapa ni kunoma. Nasikia kwamba wote hawataki uwe na Debra. Wewe unaona vipi, maoni yako ni yapi? Labda ni kueleza kwamba umerudiana kwa mfano na umepata mtoto pale, sio? Wewe unaona ukirudiana na Debra?
Unaona cha muhimu sahii lazima tupate mtoto.
Ndio tuweze kuzungumza mambo ya kurudiana, if tutarudiana ama tuwezi rudiana. Kwa hii unajua damu ni mzito kuliko maji. Kitu imetujoin hapa sisi na Debra na brother yake hapa ni tuweze kupata mtoto akiwa salama. Na pia kwa maoni yangu about hiyo mambo ya kurudiana, mi mwenyewe nimekubali, nimeufungua moyo. Akikubali turudiane, mara hiyo hiyo tunaanza kupika, kama ni budget tunaanza anza mara hiyo hiyo. Na pia kama haliwezekani, itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Itabidi umekubali yaishi.
Takubali yaishi, lakini shida
Alright, amesema kwamba pia yeye atakubali yaishe, ila alikuwa amemaliza jambo. Ulikuwa unasema vipi? Ila ama lakini?
Okay, shida ni kuwa mtoto wangu tukimpata atakuwa affected. Sasa hii wakati huu ngumu, mtoto anahitaji babake na mtoto anahitaji mamake, unaona? Na tukiachana kila mtu aende kivyao, unaona mtoto ndiye atakuwa affected. Na saa hii kitu tunaomba ni mtoto akuwe katika hali mzuri, si ati aende na baba wala aende na mama. Juu naona hapo tutasumbuana, juu pia mimi nahitaji kuwa na mtoto pia. Upotevu wanasema ukweli ni mimi, huyo mtoto alipotea kwa sababu yangu. Na watoto wanapotea huku Kenya, watoto wamepotea wangapi?
Ni wengi.
Ni wengi. Na sasa wakipotea, utamlaumu mtu alimpoteza mtoto? Juu mtoto hupotea, mtoto anapotea hata mkiwa na yeye kwa nyumba. Anatoka hivi anaenda kucheza, unasikia mtoto amepotea. Mtaanza kulaumiana ama mtaanza kupata suluhisho ya kupata mtoto? Sasa pia mimi hapo ndio naona kuna tatizo. Ndio.
So ladies and gentlemen, waachia nirudi pale nyuma ya kamera kidogo tu, lakini kama sijarudi, ningeomba kuuliza Debra swali moja. Debra, je, unadhani ya kwamba utaweza kumlea mwanawe wewe peke yako hata kuwa affected in a way?
Okay, kujibu hiyo swali hata nilikuwa nataka niongee hata before niulize. Huyu mtoto amekaa kwa shosho yake karibu miaka, si ndio? Miaka kama 2 hivi, si ndio? Na nusu. Na Churchill hajai muona. Unaona? Amekuja kumuona after nimerudi kutoka Saudia na after wamemkidnap, si ndio? Sasa huyu mtoto kama ni father figure ashazoea nani? Baba ya nani? Babangu mzazi, si ndio? Na kama hiyo time yote hajagharamika na moja mtoto akiwa mdogo ndo utaka ile nini ile ndo hata nini unaona akagrow akajua ndo babake.
Babangu.
Lakini sasa hii ukiuliza ule mtoto tukampata, hata sidhani kama anaweza jua kama Churchill ni babake. Juu hajakaa na ule mzazi kama Churchill. Hata leo hii tukasema huyu mtoto aende na Churchill, haezi kubali. Sasa mimi siwezi mnyima chance ya kuja kuona kama mtoto, lakini mi chance ya kukaa na yeye ati ndio apate ile that fatherly love enyewe, hata mafans wako wataniwia radhi. Wataniwia radhi. Sijamaliza kuongea. Alikuwa ameongea nimenyamaza.
Alright.
Hata mafans wako hata utaniwia radhi. Juu huyu mtoto mtu anajua ni babangu mzazi. So yeye nimempatia fursa akuje tu akuwa na bond na mtoto wake, mtoto ajue like ako na baba huyu. Hivyo. Na hiyo that's enough.
Alright, ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nasema unajua mtoto ni mtoto kijana. Na kuna majambo zimetokea, unapata kuna mtu anakuanga na mama anakuwa na mtoto kisha wanaanza kutafuta babake hata wakiwa wazima. Si umesikia mambo kama hayo?
Ni kweli.
So me I think kwa upande wangu ni before huu mtoto agrow akuwe mkubwa, aanze kusumbuka na kuuliza babangu alienda wapi, mi nataka babangu yule yule aliyenizaa. Unaona? Sasa sitaki ifike hiyo wakati wataanza kunitafuta mimi nikisha move on. Unaona? For now one thing kitu nataka kusema, if it's the matter of moving on, tupate mtoto tuishi na Debra. Hiyo tu ndio ningeomba, lakini si ati aseme ati sahii yeye mwenyewe ati mtoto amezoea babake, ati mtoto sijui hata nitambua. Mtoto anaweza kutambua hata akiwa mkubwa, kuwe na miaka 20 na kitu. Lakini ukimwambia huyu ni babangu, kwanza ni mtoto kijana, umwambie huyu ni babangu, atakubali na tuendelee na maisha.
Aleko Montana.
Mimi kuna kitu nilikuwa nataka kusema. Okay. Napotea potea. Kitu nilikuwa nataka kusema. Chance nimempatia ni chance ya sijamnyima chance ya mtoto kujua kama ni baba yake. Chance mimi sikuongeleshi, chance nimempatia sijamnyima. Nimemwambia atakuja kuona mtoto, anaweza assess mtoto. Sijui kama anajua maana ya co-parenting. Si lazima mimi nikaishi na yeye. Mimi alisha, unajua you can't eat your cake and have it. Si wazungu wanasema hivyo. Ukishakula keki utaipata, will you get the same cake?
Itaisha.
Itaisha, si ndio? So ilishaisha, lakini nimempatia chance abond na mtoto wake. Hata tukienda huko tupate mtoto, aanze kubond na mtoto wake, lakini mtoto atakuwa na muaccess kutoka kwetu, na siku zake zikifika nitampatia mtoto abond na yeye, si tuishi na yeye kwa nyumba moja. Na kama anasema mambo ya kumove, sijui akimove on, yeye akimove on akiona asaulike na mtoto na alisaulika na mtoto kwa miaka 2. Sasa mbona sasa ikwe a thing yenye kama threat? Kwetu tuna shamba kubwa. Ikikuwa kama threat ama ni aje bro?
Yeah.
Iko kubwa, mtu atapewa shamba huko, si lazima akamnini. Mimi wataniwia tu radhi. Yeye aone kama nimempatia chance ya co-parent. Na hiyo is a very big role nimempatia, si ati mimi lazima nikuwe kwa maisha yake.
Alright. So acha director wangu akuja aseme kitu kamoja hapo hivi, alafu tujue mambo yatakuwaje. Naomba unishikie hivi.
Sasa si ni nini? Ama Ray unaona vipi?
Ndio story ni ngumu. So sijui Churchill anaongea na nani jamii mi Churchill bro. Bado una cheat ama inakuwaje mwanangu?
Okay, nimepata, unajua vile tumetoka huko chini.
Ukiangalia Churchill ako na stress. Unaona mishipa imesimama.
Vile tumetoka Mombasa huko Nairobi, unajua lazima kuna simu kadhaa nimepigiwa kuulizwa niko wapi, niko wapi.
Niana naona bro.
So lazima ningejibu jibu hayo maswali. Na saa hii unajua pia nimefika Mombasa na niko na stress pia kwa
Unajua Churchill hapa mimi naweza kuambia kitu moja. Stress saa hii, stress najua ziko mingi, tulienda Uganda tukakosa mtoto, si ndio?
kidogo.
Hapa tuko sure mtoto tutakosa. Yaani tuko sure kitu kama mimi kwangu najipea 99% sure kupata mtoto, si ndio?
Ndio.
So unajua saa hii mimi naweza sema kidogo nini inaitwaje, stress uweke mbali kidogo, saa hii focus na mtoto wako ama mtoto wenu, si ndio? Najua kuna vitu mingi, najua challenge mingi kwa marriage hukuwa. Lakini kitu moja nafahamu jua ni kitu moja. Wewe kuna siku kuna mta bebe, kuna siku kuna unamuita zile majina mzuri zile. Mimi unajua mimi sijui mimi sina mtu, unaona.
Hapo ni zamani za kale.
Eh, ni zile zamani, lakini unajua mtu uko
Zile za kale zishaisha, ile kitabu ilishachomeka, mambo yalishaisha, tuko leo, yalishafanyika.
Ray, Ray.
Kidogo.
Mtu akifa hufufuliwa.
Ah, hapana,
Alishaniua. Sasa kama alishaniua,
lakini unajua kitu moja Debra, ni kitu moja. Unaweza pata huyo mwanamke alifanya madawa.
mimi kama unajua, wacha nikwambie kitu moja. Mimi kama tukianza hivi naona hata Ray hatasikizana. Juu sasa mimi unajua ni kama unaanza kunitoa mimi akili zangu ziko kwa mtoto, naelewa. Sasa hii ziko kama mimi nirudiane na Churchill.
Unajua huyu ni baba mtoto, si ndio?
Ni baba mtoto, sijamnyima mtoto. Kama ningekuwa nimemnyima mtoto ingekuwa mambo ingine. Lakini sasa hii nimemwambia anaweza assess mtoto. Kama ningekuwa mbaya hata tungekuja na yeye Mombasa na tungekuja na yeye Uganda. Anafaa appreciate hiyo baby steps. Lakini mimi kurudiana na yeye, ayatoe hizo hopes kabisa. Yeye nimempatia chance ya kumove on. Si nani anaitwaje? Marehemu alikuwa na mimba yake. So kumaanisha anaweza peana mimba tena.
Oh, si hiyo mimba iko yake hiyo. Wewe mwenyewe ulisikia daktari alisemaje?
Hiyo mimi hata mimi hiyo mambo ya daktari wewe niachuke.
Ama unajua huyu kama angekuwa na mimba yake angezaa mtoto kama huyo.
We wacha, amesema anaweza move on. Wacha move on atapata mtoto.
Sasa ile ulikuwa unaongea nikakukatia.
Okay, Ray, unajua kuna misemo zingine ukiamua kuongelea lazima ujitilie maanani, unaona? Akianza kusema ati mimi nilishamuua na yuko hapa hai, aachane na hiyo msemo. Na kuna kitu Waswahili pia washasema juu tuko Coast, wanasema ya kale hayaachi kunuka. Unaona? Sasa haya mambo kuna harufu fulani, unaona? Na mi ningeomba tu Debra, kama unaweza nisikiza, unaona? Tutafute mtoto kwanza, tukae chini tuongee, tukae tu
Debra, tufanye hivi.
Kukaa chini,
Hii
chini tuongee na wewe.
sitakataa kukaa chini kuongea na yeye. Tutakaa chini tuongee na yeye.
hiyo sasa uko right.
Lakini kitu moja amesema ya kale hayaachi kunuka, si ndio? Hayataacha kunuka juu tuko na mtoto yetu, si ndio? So meaning mimi ningekuwa na uwezo tungekuwa na mtoto.
Usisikize brother yako sana. Unajua brother.
Kama sisikizi brother yangu, kama singekuwa na mtoto, hata singetamani kuona Churchill. Na the fact that kitu inaniumiza moyo wangu na inikwaza moyo wangu ni the fact that ata remain constant kwa maisha yangu juu ya mtoto. Hiyo ndio kitu inanikwaza moyo. Ningekuwa naweza eliminate hiyo kitu niseme leo hii Churchill si baba ya mtoto wangu. Aiya, ningekuwa nishafanya kitambo. Mimi hiyo ndio kitu inanikwaza. Sasa tusiende kwa hiyo discussion, turudi tu kwa discussion ya mtoto.
Okay,
Ah, no respect decision yangu.
Hamna shida, hamna shida. Mimi nitawaambia kitu moja. Najua sina nyinyi watu wazima.
Ah, respect decision yangu tu.
Hamna shida, mimi sikatai, unaona. Unajua sisi tumetoka Nairobi zetu tumekuja Mombasa kufanya nini?
Juu ya mtoto.
Kutafuta mtoto, si ndio?
Sasa to stick to that.
Okay, unajua mimi hapa nimekuja tu kuuliza juu nimesikia Churchill kidogo.
To stick na hiyo Ray.
Unajua kila mtu amechoka, si ndio?
Ah, to stick na hiyo.
Sawa basi. Bro, unasemaje? Unajua nasikia kuna kitu nataka kuongea lakini kama hutaki like na kukadizia niambie basi.
Okay, yeah, Ray, vile naona unaongea kuhusu mambo na Churchill, oh, sijui arudi.
Simtetei bro. Simtetei.
Ni kama wameongea kimoja hapa hata wakiwa mpaka nini.
Ah, hapana.
Okay, mi kwanza ningependa kwanza venye tushafika Mombasa tutafute mtoto, alafu tukishapata huyo mtoto then tunaweza ongea. Lakini kwa hiyo muongelesho eh?
Lakini acha nikwambie Debra kitu moja. Huyu ni ndugu yako. Ah, sawa, mimi nakwambia kitu moja.
Ah, mambo mimi sisikizi brother yangu.
Huyu ni brother yako. Huyu kuna siku zitafika atakuwa na mchumba wake, si ndio?
Si ati atakuwa na mchumba wake, ana mchumba wake, ana mrembo
Una mchumba, si ndio?
Mimi na mchumba already.
wake, ana mrembo wake, si ati nini.
Sawa basi.
Eh?
Acha mimi, unajua mimi kitu moja najua, si ni watu wazima. Mtu ukosa na mtu hujirudia nyuma.
Umesema aje? Umemaliza je? Nimekwambia rudi kwa mtoto. Rudi kwa mtoto.
Sawa basi, acha unajua guys, hapa ile kitu imetuleta hapa main ni mtoto, unaona?
Eh, rudi hapo.
Kitu imetuleta main hapa ni mtoto, lakini unajua huyu ni baba mtoto, huyu ni mama mtoto. So unajua tukikuja kuongelesha pamoja, unajua bado ni mzuri, unaona? Mafano wanaweza sikia vizuri bado mkirudiana ama
Ah, ni wacha nikuulize, furaha ni ya mafans ama furaha inafaa iko yangu binafsi?
ni kwako bado, lakini
Nafaa kufurahisha. No, nafaa kufurahisha watu ama nafaa kuwa na mbona niwafurahishe mimi nikiumia? Tuongee ukweli. Eh, mbona tu si nasema ukweli, mimi nafaa nijiangalie mimi. Mbona niende kufanya kitu tawafurahisha kesho yake mpate labda huyu ako Mathare ama ako mahali pali fulani.
kweli, lakini unajua mtu ukosa na sawa basi.
Hapana, mtu ukosa, kuna maswali yenye kuna venye mtu ukosa.
Acha turudi kwa mtoto.
Okay, Debbie, wacha nikuulize swali moja.
Tusirudi hapo. Unaona sasa hivi umeshanifanyia sura yangu imekuwaje? Hakuna swali, tuko kwa mtoto. Kwa mtoto.
Sawa basi guys, tumekuja hapa kutafuta mtoto, tunashukuru Mungu tumefika Mombasa.
Kwa mtoto.
Unaona afisa ndio amechoka sana. Kila mtu amechoka hapa, lakini si wote tunajituma, unaelewa? Sisi tunajituma tupate mtoto akiwa safi. Like tunashukuru Mungu tumefika Mombasa sasa hii. Sijui kama director anaweza onyesha kila kitu tumefika Mombasa. Yaani mimi nafurahia, niko na furaha sana. Sijui mbona mnakasirika na bado hatujapata mtoto. Nafahamu kuna ile furaha yani.
Ah, ni venye wewe ndio umeleta discussion yenye
Hapana, si mimi nimepata hiyo discussion mkiendelea na Brighton, si ndio?
inachafua sura, inachafua mo.
Hapana, nilipata mkiendelea nayo.
Hapana, msitumie hii platform kuniunganisha mimi na Churchill.
Sawa basi, sisi si hatuna hiyo nia.
Ai, unafaa hata useme pole.
Ah, pole basi. Kama nimekosea pole basi. Ndugu yangu, mimi najua nyinyi mtaongea na sister yako, mnaweza ongea nyuma ya tendi bado, kama mtasikizana sawa. Mimi sina shida yoyote jamani. Mimi hata niondoke zangu nirudi huko nyuma ya kamera. Unaona, unashangaa lugha gani leo nimeamua kuongea. Guys, niko Mombasa jamani, acha nibadilishe Kiswahili ya Nairobi huko maana.
Ah, wezi, wezi.
Ah, hapana mwanangu. Usikie Kiswahili jamani vile naweza. Unajua sasa tuko na by the way inafaa tufurahi Churchill bana, inafaa tufurahi. Afisa hapa hivi yako joy.
Ah, sasa nimefurahi juu umeanza umerudi discussion, umerudi discussion mzuri.
Inafaa tufurahie bana, tuko na ile inafaa tuko na ama aje mwanangu badilisha Kiswahili buku kwa mafano hapa na Kiswahili ya Mombasa jamani.
Ah, huyu ni Mswahili, kwani hujui?
Ah, mimi Mswahili kaka wewe bana. Wewe brasa unionaje wewe?
Ah, wewe mwanangu. Inafaa mkwe hivyo bana. Msianze zile tosi nini nini.
Ah, ah, ni wewe ulileta machafuko hapa.
Hapana, nilipata hiyo lakini sasa inafaa mkwe na ile courage maneno.
Ah, ni sawa. Ah, so
Brighton, mimi sina la ziada mwanangu. Hata wewe kuja uendelee na watu. Juu unajua sasa najua kila mtu ako na furaha jamani.
So ladies and gentlemen out there, ensure you subscribe to 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi.
Na pia watuombee tupate mtoto wetu.
Hilo ndo jambo limetuleta hapa, mambo yashafanywa, tatumai ya kwamba mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi.
Mimi naomba sana pia afisa pia Kiswahili ya Mombasa jamani.
So guys,
Ah, eh, afisa.
afisa amekasirika, sijui nini nimemuudhi, namuona sana.
Sijui mbona amekasirika mwanangu ama kukosea maji.
So guys, please. Kaka vipi?
Ko fresh?
Ehe.
Sijakasirika.
Ehe.
Tukianza
Jaribu kubadili ulimi, slide ulimi kidogo kaka.
Ah, jaribu kuongea Kiswahili ya Mombasa jamani.
Acha ongea.
da wanetu.
Ehe. Eh?
So iko hivi.
Ehe.
Mi si ati nimekasirika, uchovu tu ndio inanisumbua. Sababu nimewaambia before nikuje huku nilikuwa sehemu zingine.
Uchovu nayo we. Nakuru.
Nilikuwa Nakuru na huko, alafu tena kuja huku sikupumzika. So usiku tukitembea huwezi pumzika sababu uko safarini lazima ukuwe macho. Tuko pamoja.
Kwa macho kondo kondo.
Tukiongelea kesi ya huyu na huyu, ukisikiza venye wanajaribu kuongea. Nimekuwa kwa hii makesi, nimewahi jaribu kusuluhisha kesi kama hizi. But the moment huyu anasema anajaribu kuweka ile Churchill bado anaweza kuwa na access mtoto, kuna pahali inatuchanganya. Sababu mi kitu yenye najua, the moment kama mtu ameachana na mtu mwingine, tuseme mwanamke uanga hataki hata huyo bwana aone mtoto. So kesi ya hawa wawili Tunaweza kaa hivi tusikie tena wamerudiana.
Ukweli mwanangu.
Sababu kesi yao hata watu wakisikiza kesi yao, the moment unasikia tunaweza access mtoto but mimi sikutaki.
Bado kuna mapenzi hapo.
Kwa mapenzi iko. So hiyo ni kitu yenye mimi naweza, ni kitu nishakuwa experience, tushafanya makesi kama hiyo. Last week but one tulikuwa na kesi bado kama hiyo. But most of wanawake wengi ni wale wanasema mi sikutaki, nisiwahi kuona karibu na mtoto wangu. Story yangu na wewe kwisha.
Alright. Ningependa tutie kikomo hapa manake tukianza story ni kama toki Mombasa bana. Na unajua Mombasa wanasema kuna majini. So guys, thank you for watching and sure you subscribe. Tufika 100,000 subscribers alafu utakuwa ni fresh tena zaidi. Wacha tufanye kitu ambacho kimetuleta hapa kisha baadaye tutawaambia vile mambo yatakuwa. Nawapenda zaidi na above all, peace.